Sana. Long time. Sana sana mi nasema one term. Na mi ni Kennedy Songa Songa ni one term Ruto. Mr. Speaker, watu wanauliza swali ya ujinga ati nani atatoa Ruto na watamtoa Ruto aje na atawekwa aje? Jiulize we mwenyewe, unauliza swali kama hii, ulimweka? Umeshaweka nani na utaweka nani? Na kuna mtu uko na future utaweka, na hata huo Ruto ako hapo, uko na hakika unaweza kumweka. Kama ule mtu alimweka, hajawahi kuja mbele yake akasema umsaidie kumtoa, na hii ndiye alimweka. Mr. Speaker, mark my word. Unaona ule bibi umetafuta peke yako, kufukuza kwa nyumba yako ni rahisi sana kuliko bibi umepewa.
Nyaragama.
Unasikia hapo? Ule bibi umepewa kumfukuza kwa nyumba yako ni ngumu because hujui vile utapata mwingine. Sometime ule mtu alikupea alisakufa. Umesikia hapo? Lakini wewe umetafuta tu kwa nyumba yako, umepata kwa gari, ukamtongoza akakupea namba. Ndugu yangu unamwambia mama nani, we pack your things and go. Because someday tena utapata mwingine kwa disco matanga na umweke tu. Lakini wale watu wanapiga kelele hapa, wamekaa kwa nyumba ya mtu na wamesahau, wanatoa nguo zote kwa nyumba ya mtu, na huyu mwenye hii nyumba na anaona vile wanachafua hii nyumba na amenyamaza, hujui hata kama atakuwa kwa hiyo nyumba. Ndugu yangu, wacheni hii kelele uko napiga hapa, tembeeni hapa. Hata hii kura inatoka Luoland. Mr. Speaker, mark my word. Wale watu moja moja wanakaa kama sisi na River hivi, wanapiga kelele hapa, Ruto two term. Ruto two term, na una nyota ya kuweka mtu ndugu yangu. Umejua hata mtihani mwalimu, wewe ni mwalimu, Speaker, wewe ni mwalimu. Ukiona hata kwa darasa, mimi nakumbuka tukifanya mtihani am sometimes social study, unapata kama mtu ajui kitu. Yaani watu wakishamaliza nasema, umejua yule namba 7 nilikuwa nasema aje? Ati Masai ni plain Nilote ama they are Bantus. Anasema oh, nimeshaona Masai yeye ndiye mkono yake iko juu namba 1. Akisema anasema wrong, lakini wewe ni mwalimu because nataka tu ujue tu hii ni wrong. Utaki kumwambia kitu ni wrong. Lakini ule mtu anajua, ananyamaza tu anapia watu. Result ikitoka unapata amepata 12. Na zile kora zake alikuwa nayo. Sikudanganyi. Ruto kama hii ndiye kura unaangalia wanapiga naye kelele hapa. Ndugu yangu utaenda mapema nyumbani.
Mapema.
Sikudanganyi. Ruto hao watu.
Bila.
Hao watu wamefanya Raila akakufa, amekufa akikasirika. Hao watu wetu tu. Because hawakupiga kura. Mr. Speaker, better to say the truth. Last time kura ngapi zilala hapa Luo Nyanza?
700,000.
Na Ruto kama Ruto alitushinda na kura 200,000. 200 peke yake hivi. Elfu kura 200 na 500 700 walilala. Kweli walikufa wote? Kweli Mungu hataki tu Wajaluo walikufa wote? Alafu saa hii kama mtoto yako huwezi someza, huwezi someza mtoto yako, kama mtoto yako huwezi someza amepata A, huwezi peleka kwa university, ya jirani utapeleka. Tumia tu akili nikisema hivyo. Ya jirani utapeleka. Kama huyu Ruto saa hii umekuja unasema ni yako hiyo Ruto 10 bila break, ndugu yangu. Mimi tunatembea, tulikuwa Nakuru jana. Wanasema huyu Rigathi Gachagua nini? Huyu Rigathi Gachagua ndiye alileta Ruto. Na huyu Rigathi Gachagua ndiye watatoa Ruto. Nyinyi wacha tupande kwa debe. Mimi sikupigia Ruto last time. Na mimi sitampigia. Na watasema hadi nani atatoa Ruto? Sisi wapiga kura tutamtoa.
Correct.
Sisi wapiga kura ni tutamtoa, niko na hakika. Mimi nikipata support ya Mount Kenya, nikisimama na Ruto, haki namtoa.
Correct.
Nikipata 5 million, kwani hii 2 million nafanya ile nini? Kwa hiyo 2 million wanapiganga, toa yangu, toa yangu na ya Suba, wamebaki na ngapi? Na toa ya mama yangu atanipea.
Na yangu, na yangu.
Na toa ya huyu. Mr. Speaker, nikimalizia.
Yes, lawyer.
Nimesikia hapa mtu anasema ati Sifuna. Ndugu yangu, wacha niseme kitu moja. Unaona kutoka Nyanza hadi Siaya. Nyanza mzima, seneta gani unaweza compare na Sifuna? Nani anajua seneta wa Kisumu? Nani anamjua wako hapa?
Ojienda.
Ojienda ameshaongea kwa parliament. Aliongea siku gani?
Sifuna ndio mnaua.
Sifuna anaongea kila siku. Unaona hii wivu tuko naye na huyu Sifuna. Huyu Ruto sasa hii wanalamba matako yake. Walifukuza kwa ODM. Wakamu kidogo tu wakamwambia Ruto, wewe enda. Leo hii wanambudu kama nini? Kama Mungu.
Kama Mungu, kama Mungu.
Sikudanganyi, unaona mtoto unasifu kila siku unatusi ni bukusu na wanasema babu ni muhindi.
Upende usipende, hawa watoto wawili ndio itakuja kusaidia watu.
Muhindi mwadhigo.
Na watu na watu na watu.
Aya.
Speaker, mi naitwa Oria Tibim Speaker. Natoka Siaya County. Na mimi 2027, Mr. Speaker, nataka nikuwe senator wa Siaya County kwa sababu senator mwenye tuko nao saa hii hayuko tena. So Speaker, mi nataka kuenda kwa mada. Na mada yangu leo inaguza mwananchi, Mr. Speaker. Wamesema memba alitoa mada hapa ya kwamba ni nani atatoa William Samoei Ruto. Speaker, niko hapo. Niko hapo. Na hapo mi sitaki nidanganyane, Mr. Speaker. Mimi nilisema mambo ya upresident hapo sita focus. Hapo already mimi kama Oria nishajua president 2027 ni nani. Mi sitaki kusumbukana, sitaki stress. Unasikia? Eti niende nipigie president kura niamini eti huyu atapita. Na najua tu vizuri hatapita. Siko hapo. Siko hapo kwa hizo ujinga. Kwa hiyo ujinga siko hapo. Kwa sababu by the way, nikiona watu wanataka kusimama, nikiona watu wanajitangaza kama ma presidential candidates, Mr. Speaker, wa 2027, all are jokers. Na wanaenda kuoshwa asubuhi na mapema. Na mimi sijui ni nani atawaosha. So, mujipange. Na mimi nataka kuambia hao wanasiasa. Hii nao naambia kitu nasikia kwa mayouth hapa. Siasa ya saa hii haitaki upendo. We sio demu upendwe. Toa pesa na gun. Kuna magun for haya hapa. Kuna magun for haya. Unasikia? Toa pesa. Kama muwezi toa pesa, hakuna kitu mtafanyiwa 2027. Cause 2027 siasa ni mbili. Uko na pesa ama goons. Na huwezi kuwa na goons na una pesa. Unasikia? So, uchague mahali unataka kukua. Kama unataka kuimba kwaya ya Kalonzo kwa hapo. Kama unataka ya Matiang'i ya Kisii, ya watu wa Kisii 200,000 ka hapo. Kama unataka ya Gachagua vampire kaa hapo. So, mimi 2027 tushajipanga. Tushajipanga. Mimi nishajipanga na governor, nimejipanga na women rep, nimejipanga na senator. Kwa sababu mimi saa hii sitaki nilie. Mtu alikuwa anafanyiwa siasa ya bure ni Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker. Raila Amolo Odinga ndio mtu last tulikuwa tunafanyia siasa ya bure. Hao wenye wamebaki wote muingie kwa mfuko. Mimi sio Yesu nifanye vitu free. Hakuna. Hii ni Nairobi. Unasikia? Na Nairobi venye mvua saa hii mvua inanyesha saa hii. Nyinyi mnadhani tunapata wapi? So lazima mjipange. Mr. Speaker, hii mambo ya Sifuna, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Edwin Sifuna is the senator of Nairobi County, Mr. Speaker. Nairobi City, Mr. Speaker. Na Nairobi City, Mr. Speaker, contains, yani hii Nairobi City ndio imebeba hizo kaunti zote 47, Mr. Speaker. Na Edwin Sifuna kama senator wa Nairobi, Mr. Speaker, hii ndio maana mimi sielewanangi na huyu jamaa. Kazi yake anaenda Kakamega, anaenda Busia, Mr. Speaker. Kwani wana Nairobi walikuchagua Busia?
Swali baba.
Wana Nairobi walikuchagua Kakamega? Mr. Speaker, Mr.
Oburu si seneta.
Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker. Naona mkiklap. Mr. Speaker, chenye nasema Mr. Speaker, chenye nasema Mr. Speaker, nimesema Edwin Sifuna ni senator wa Nairobi City. Oburu Power ni senator mwenye natoa 2027 wa Siaya County Interior, Mr. Speaker. Huwezi compare senator wa nyumbani ushago, unasikia, wa rural huko ucompare na senator wa urban, Mr. Speaker.
Kwani kazi yao ni tofauti?
This is why I'm saying.
Order.
This is why I'm saying, Mr. Speaker. Sasa unataka Oburu alegislate nini? Oburu ni mtu akienda kwa senator hata ni mtu analala. Edwin Sifuna ni mtu ako na power sahi. Na ndio maana tunasema Edwin Sifuna, wewe unajimaliza kisiasa. Kwa sababu watu wanakudanganya uko na ground. Hakuna ground yenye uko nayo. Hii ni wave tu yenye inakuja kama mwanamke ako na mimba na imetoka. So usione uko na wave. Webuye Pan Paper ilikufa, Mr. Speaker.
Sony Sugar ilikufa, Mr. Speaker. Mumias ilikufa, Mr. Speaker. Chemelil imekufa, Mr. Speaker. Hizi ni mada yenye Edwin Sifuna anafaa kutable kwa Senate, Mr. Speaker. Unasikia kama senator wa Nairobi, lakini afanyi. This is why tunasema Jalasa atamtoa asubuhi na mapema. Tunataka watu wako serious. Tunataka watu wako serious. Hatutaki TikTokers na TV presenters. Unasikia, Mr. Speaker? Sitaki swali. Swali sitaki. Enda ulize Edwin Sifuna huko. So Mr. Speaker, mimi chenye nasema tunataka competent leaders, Mr.
How can Oburu represent the whole thing is?
Speaker. Tunataka competent, Mr. Speaker. Hatutaki maviongozi wenye wana press tu mtu mmoja. Ma project, hatutaki ma project, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, nikimalizia Speaker. Wacha nimalize tu Speaker. Nikimalizia Speaker. Speaker, ule mbunge mwenye alikufa, Mr. Speaker. Mimi ningependa kusema tu kwa huyo mbunge, Mr. Speaker, we sympathize and move on. Hiyo tu, Mr. Speaker. Hao ni watu walisema finance bill take. Sasa tukutane mbinguni pia mimi niki.